Ni siku 40 tangu kuuawa kwake kijana huyu ambaye anatambulika kama Isaac Mutethia aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana mwezi Disemba mwaka jana katika eneo la Kambi Ya Juu.
Silali usiku mzima nikikumbuka ndugu yangu. Wakati watoto watu wanatembea na mandugu yao, mimi sina ndugu. Wakati watu wanaitana bro, mimi sina bro. Mabro ni hao wamebaki hapa. Mabro ni hao wamenikujia siku ya leo. Kwa nini wakaninyang'anya ndugu yangu? Si hata wangenivunjia mguu nikae na yeye. Si hata wangemvunja mkono nikae na yeye. Na
Kwao nyumbani bado familia haijaweza kukubali kuwa mmoja wao alienda safari ambayo hatarudi tena, wakati tu alikuwa kijana mdogo na mwenye maono mengi sana.
Justice to Mutethia, justice. Power. Justice to Mutethia, power. Power. Justice to Mutethia, power.
Justice kwa Mutethia. Nasema justice kwa Mutethia. Justice. Justice kwa Mutethia. Justice. Tafadhali kitu hii ikome, isiwahi endelea na iishie hapo. Tumechoka kumaliza watoto wetu kumalizika.
Justice for Justice for Justice for Viva Conference, viva! Viva, Viva Conference, viva!
Ni kutokana na hili ambapo wamejumuika na jamaa na marafiki kudai haki ya umoja wao, wakisema kufikia sasa hakuna hatua yoyote wanaona imechukuliwa na idara ya usalama katika kuwasaka waliotekeleza unyama huo, huko pia wakisema ahadi waliokuwa wamepewa haijatimizwa siku 40 baadaye.
Naitwa Nelly Mogambi, mimi ni ndugu wa marehemu ambaye anaitwa Tess, na mimi nimekuja mbele ya press na naomba hii imfikie president wetu William Samoei Ruto, imfikie Murkomen mahali alipo. Mimi si ati nimesimama hapa ndio nionekane kwa social media. Nimepoteza ndugu wangu wa kipekee. Sina ndugu mwingine, mimi nimebaki kama orphans. Watoto wengine wakiita watu mandugu, mimi sina ndugu. Watoto wa Murkomen wakiitana mandugu na madada, mimi sina ndugu. Watoto wa Uhuru wa Ruto wakiitana ndugu na dada, mimi sina ndugu. Mimi ninaomba Murkomen, ulisema hakuna uhalifu itatendeka. Ndugu yangu hakuwa mwizi, hakuwa anauza bangi, hakuwa mwanasiasa na hakuwa mkora. Alisomea NYS last year but one ndio aligraduate, alikuwa anatafuta kazi. Na ndugu yangu hajawahi rokota vitu kwa mtu eti tuseme ameshikwa na wizi ama alikuwa na grudge na mtu. Wakati ndugu yangu aliuliwa ilikuwa 24 usiku. Christmas mimi sijakula na sijui Christmas inaitwa nini, nilikuwa kwa majozi. Na hata saa hizi sijarecover na sijui kama nitarecover mpaka ile siku justice ya ndugu yangu itapatikana. Na wakati tulienda on Monday ikiwa 29, tulienda kwa OCS na OCPD, wakatuhakikishia ya kwamba tuwapatie one week watakuwa wamerespond kwetu. Tulikuwa tuende maandamano. Na sisi kama vijana tulikubali, tukakubaliana na wao na tukasema kweli tutakaa chini tutii vile wametuambia. Na tulitii, tukangojea. Saizi ni mwezi inaenda kuisha, hakuna respond. Labda hata nilipigia hata OCPD simu hakushika simu yangu, na tulipatiwa manamba mfuatilie vile kutakuwa. Tukasema ama tuachie Mungu. Ndio tutaachia Mungu maana mkono wa Mungu ni mrefu sana. Tutaachia Mungu maana Mungu anasema ukiua kwa upanga watu utauawa kwa upanga. Lakini kabla imfikie Mungu, si kuna wale tunapigia kura, si kuna wale wamewekwa watuchunge sisi. Wako wapi wakati wamelala kwa makitanda na mandugu zao na madada zao, na mimi sina ndugu? Wakati wameacha mamangu alia kwa kijana ya kipekee, wakati wameacha familia yangu ilia kwa kijana wa kipekee.
Jina naitwa Nicholas ama chairman, mkaazi wa area hii ya Kambi ya Juu kwenda Kulamawe, na mimi ni mkaazi wa hii town ya Isiolo ama hii county ya Isiolo. Na leo ni makumbusho ya ndugu yangu ama rafiki ambaye nilimpenda sana, ambaye anaitwa Mutethia, nickname tulikuwa tunamuita Tesh, na ambaye alituacha tarehe 24 Disemba, na tulijaribu kufuatilia haki ili tujue ambaye wale waliweza kuhusika na kifo yake, kwa sababu hakuwa mhalifu na hakuwa na hatia yoyote. Na tuliketi na timu ya security ya Isiolo na tukapromisiwa haitaisha wiki moja kama haki haijapatikana. Lakini tangu hiyo wakati nadhani imeisha karibu mwezi mzima ama mwezi mbili, lakini hakuna haki yoyote tumeona ikitendeka. Leo tumeamua kukuja hapa mbele ya press na Kenya nzima isikie Sisi bado hatujatendewa haki. Haki yetu ya Mutethia ambaye ni kijana mdogo alituacha haijafuatiliwa. Hakuna response yoyote kutoka kwa security team. Saa hizi wanaendelea na shughuli zao. Sisi hapa hivi bado tuko katika majonzi. Na sisi tunataka kuambia serikali tunahitaji haki yetu haraka iwezekanavyo. Kama walituongelesha na tukakul, tukawapea muda wafanye investigation, wanapaswa kurespond na watueleze wamefikisha wapi. Na mpaka saizi hawaja respond, hawajatuambia. Pia sisi itabidi sasa hata sisi tuchukue hatua na tuende mbele tukalalamike. Kama Isiolo County Security Team iwezi kutusaidia, tunaweza enda to the next level mpaka tupate haki yetu. Sisi tunalia sana kila wakati, ni marisasi kona yote. Tangu Mutethia auawe, kila siku ni marisasi mpaka imekuwa sasa ni mchana. Juzi mbuzi zilienda hapa hivi na kijana mmoja mdogo tena wa miaka 15 akauawa. Vijana ndio wanatagetiwa ama ni nini mbaya? Sababu kuanzia Mutethia aende, sisi hatujakuwa na amani. Ni vita tu, kuuawa, marisasi kila wakati. Sijui kama tuko nchi gani hii ya Isiolo, sababu imekuwa shida, imekuwa taabu katika hata si wenyewe hapa mahali tuko wenyewe tunaweza kuwa na uoga kwa sababu wanakuja mpaka mchana.
Naitwa Patrick Mwenda, mkazi wa area ya Kambi ya Juu. Sisi leo tumekutana hapa kama jamii ya Bula at large na Isiolo kwa niaba ya kijana yetu ambaye aliuliwa anaitwa Mutethia. Hii jambo tulienda hadi kwa security pale na tukajaribu kuongea nao na walituahidi kwamba baada ya masiku chache tutaanza kuona action imekuwa taken. Until leo hakuna kitu tumeona. Hii mahali imegeuka imekuwa mahali mbaya sana kwa binadamu kuishi. Tukianza
Naitwa Fauzia Ramadhan, natoka maeneo ya Isiolo. Mimi nasimama hapa kama youth na pia kama mzazi. Inaya, mkisema mambo ya vita, kila siku bunduki, tumechoka. Kila mahali tumechoka, tumelia. Huyu ni kijana mdogo anaita Tesh. Alikuwa anasimamia, alikuwa na hawa vijana. Hawa vijana unawaona nyuma wako hapa kwa sababu ile kuumwa. Jua juu kama kesho ni wao. Leo ni Mutethia, kesho ni wao. Na wana kitu inawauma, wako hapa, wameshindwa kulala, wameshindwa kuenda hata kwa makazi yao vizuri. Kwa sababu gani? Nchi sahi ya Isiolo imekuwa ni mahali ya vita, mahali hata serikali hawachukui. Mimi nalaumu serikali. Serikali leo watoto wakikufa, wakiisha, mimi napeleka lawama kwako. Mlisema msichukue justice kwa mikono yetu, na nyinyi basi mnafanya nini kuhusu justice? Mmesema tusichukue justice, nyinyi mnafanya nini? Mnangoja wakati saizi vita huku na huku na huku ndo mnajileta. Mko expert kwa kubeba mwili, mbona msikuwe expert kwa kufanya justice ya watoto wetu ifike mahali nitakana kufika? Inauma sana. Mimi nikiwa hapa mbele yenu inaniuma. Mnanifanya nisikuwe hata na nini future ya watoto, kwa sababu nitakuwa nazaa ya nini? Nitakuwa natafuta watoto ya nini? Kama wale ambao wako duniani wanaingia futi 6, unataka tukae wapi? Unataka tufanye nini? Hii ni mtoto mwenye alikuwa na maono, alikuwa na ndoto yake katika maisha, alikuwa ameanza maisha yake, hajaikosea mtu, hajawahi dhulumu, si mhalifu, sio nini. Mlikuwa anauliwa kwa sababu gani?
Kuna venye mtoto mzazi atakuwa kiluzi mtoto alafu tunaendelea na masiku kama kawaida. It will be not, haitakuwa kazi kama kawaida kwa sasa. We have to wake up. Na nyinyi youths.
Wanataka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na asasi za usalama kaunti Isiolo kusikiliza kilio chao na kuhakikisha hatua zinachukuliwa katika kipindi cha wiki moja, la si hivyo wataandamana kudai haki ya mmoja wao.
Kama wiki moja tumepeana, kama wiki moja, kama sitapata justice kwa Tezi, tutafuruga hii amani ya Isiolo, haitapatikana amani. Tutakuwa maandamano kuanzia Monday mpaka Friday, cha tuachane na kazi, tukuliwe njaa juu hata alikufa ni mtoto ya mtu. Tutaandamana na ifikie viongozi wa Isiolo kuanzia governor, senator, women rep na hata ward administrator afikiwe naye juu hata anakujanga hapa, na hata afikiwe pia na MCA wa hapa juu atakuja kutuomba kura. Vijana wakimalizwa, mnataka kura ya kina nani? Kwa
Men, mahali huko Isiolo si London, unataka ndege ama nini, hata nini bus tunaweza kukulipia hata Isiolo raha. Kuja tu fika, kuja uangalie inaendelea aje. Unaona, sisi vijana tuna hata wamama wale tutakuchangia fare. Kuja tu hapa, kuja angalia Isiolo inaendelea aje. Tusikuwe tunauza bunduki, mabunduki ziko huku, unaona.
Ikuje hii bunduki ifanye kazi ya mzuri kuliko ifanye ile kazi mbaya. Andika.
Tunaomba CS wa Interior Mr. Murkomen, mahali huko, ninajua unapangiwa kuja Isiolo ili utulize hii mambo inaendelea, lakini hata ukituliza bado sisi kama tujapata haki hatutasikia furaha katika mioyo yetu, kwa sababu saa hizi sisi tunaumia, majonzi tuko nayo, na hata ukituongelesha utuambie itatendeka, hatutafurahia. Mutethia hakuwa na mbuzi useme ni mbuzi alikuwa ananyang'anywa, hakuwa ati mhalifu useme alipatikana kwa uhalifu, hapana, lakini aliuawa kiunyama, na wale walimuua I think mpaka saa hizi wako huru, hakuna hata mmoja amekamatwa. Na ile kitu tunataka ya maana ni kukamatwa, tujue fulani na fulani ameshikwa kwa sababu ya kifo ya Mutethia. Mi naomba tu DCI mwenye ulitupromise ya kwamba utafuatilia mambo ambaye ilitendeka tarehe 24 na ukatupromise by one week utakuwa umefanya investigation na hao watu umewakamata. Tunaomba urespond haraka iwezekanavyo, kwa sababu sisi tutaamua pia sisi tufanye demonstration kwa sababu ya haki ya Mutethia. Mimi hapa mahali niko si threaten security, lakini nawaarifu, msipotusikiliza kama wananchi, sisi tutasimama imara na tutafanya demonstration ambaye italeta tension Isiolo mzima mpaka tusikizwe.
Sisi tungeomba national government tu, hizi incident zimekuwa side ya West Pokot, zimekuwa incident mingi. Tumeona mkiweza kuzikava, mbona Isiolo imekuwa ngumu? Ama ni siasa? Nyinyi mnaweza kuwa mnacheza siasa na maisha ya watu. Saa hizi jamii zote zinalia, wazazi wanalia, vijana wanalia, wazee pia wameogopa hata kutoka nje. Tunataka kuomba serikali ikuje ituangalie sisi, kwa sababu kukiendelea hivi hata sisi tutajikalisha. Hatuwezi kubali kuona mwenzetu akikufa tena. Leo ni sababu ya Mutethia, kesho maybe hatujui nani ataguzwa.
Need a urgent security alert which is in this place. And I urge all the human rights commissions, all of them, to come in touch against this matter.
Wakati huo huo, wamekosoa pakubwa viongozi wao wakidai kutosaidia wakati huu mgumu ambapo wanatafuta haki ya mmoja wao.
Another representation, hakuna mtu anatuongelea sisi kama tukiguzwa. Jana risasi zimepigwa saa 9 hadi 6. Hiyo saa 9 hadi 6 hakuna response sisi tumepata. Na reason ya sisi kutopata response ni sababu hakuna mtu anaweza kutufikishia shida zenye sisi tunapata kama raia wa hapa. Polepole tutaanza kuingiwa na hasira. Na nimesikia mwenzangu amesema wakiacha tukasirike. Sisi ni youth, kaeni mkijua hivyo. Mkiacha tutoke kwa ile line tuko, tuingie line nyingine, hamtatuweza. Sababu ya nini? Hii kijana yetu aliuliwa bila hatia. Simu hizi, si mtu mhalifu. Mtu wote angeambiwa Mutethia angejua kijana kama kijana ametulia. Lakini leo hatuna ye. Jana kuna kijana wa 15 years ambaye alipigwa risasi LMD. Reason yule mtoto kupigwa ni gani? Unaweka jamii uchungu. Tuko na governor. Si tumeona Samburu bandit anaitwa ati warrior. Wakienda huko wanaiba ng'ombe zetu, wakienda huko wanakutana na gavana wao, risasi zinapigwa kwa hewa wakishangilia. Sisi hatuoni gavana yetu. Sisi tunataka na pia ukuje utukalishe. Sisi hatutaki kwenda kuiba, tunataka kukalishwa. Hata kidogo wenye sisi tuko naye hatupati. Hapa hii area imekuwa hata kuweka hata kuku ni shida. Unapewa hata mbuzi huko, unaona mwenye anakupea anataka ukufe. Sasa hii ni hali gani tuko kwanza?
Shida yote inatokana na kura zetu. Mtu utapiga kura kulingana na kiongozi mwenye anafaa. Si ati unapigia mtu kura juu ya shilingi 500. Hao vijana mnaona hapa they are youth na wana deserve kukua hii Kenya. Hakuna.
Serikali tafadhali, Isiolo ikitoka vita ni nyinyi ndio mmesababisha. Nyinyi serikali, nyinyi ndio kwa sababu kama saa hii inaweza tokea vita, mume kama nyumbani kwenu mnakula mzuri, mkikuja mnaongea mbili tatu, tutafanya hii tutafanya hii, na hakuna justice inatokea. Haja gani mnakuja kuongea? Kama mnakuja fanyeni justice kwanza, muongele vitu mnaongea. 2027 tupatane na nyinyi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.